Of course, miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kama inakuwa ni utata sana mkienda mtaani kukutana na baadhi ya washikaji ambao kwa namna moja ama nyingine hawapendezwi na maandishi ambayo yanakuwa yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza au vipi bwana. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiwazingua pia watu wengi ni pamoja ambapo Rosa Ree kuna kipindi alikuwa anaandika sana maandishi ya Kizungu, unajua ile, lakini akaja kuanza kupiga zile banjuka juu na vitu kama hizo, watu wakaanza kumuelewa. Ah, sasa huyu bwana wetu, unajua zile inawapa ugumu gani manapo mnaenda mtaani, huenda watu wanakuwa wanajua kabisa wanajua kuna Fresh Boys, lakini sasa wakianza likipigwa dubwana lenu waanza kujiuliza, lugha ya Kiingereza bwana tuacha hoi.
Na Wanyamwezi.
Ngoja nikwambie kitu mwanangu. For instance, a good example ni mimi natokea mtaani, bro. Yeah, na naishi Mabibo recently, lakini japo tuna some other place ya kukaa na the gang and the business, unajua.
Sure.
Yeah, nilichojifunza kutoka mtaani ni kwamba people just love good music, mwanangu. It don't really matter kwa sababu mimi nawajua watu ambao najua hata wajui ukisema perhaps au eventually au wanaweza wasikuelewe, lakini wanamsikiliza Pop Smoke, wanamsikiliza Kendrick Lamar.
Si ndio?
Wapo watu mwanangu, I have like a live, si nikwambieje bro.
Example.
Yeah. Kwa mwanangu, it's just that it's just yani kitu kimoja mimi nachoamini, like sisi hapa ile feeling ya kuwafanya wao wajihisi wanahusika, like it's reliable, it's related kwao. Unajua, that's what matters, mwanangu.
Lakini kingine mimi nachoona ni stereotype, au sio?
Exactly.
So kusema stereotype sijui kwa Kiswahili nasemaje.
Thank you. Kiswahili ndo twende hapo mwanangu.
Ila ni stereotype kwa sababu hicho hicho Kiingereza unachokiongea, au si watu wameimba, kina Harmonize wanaimba huko msingo kuanzia mama sijui told me nini nini, zote ni vile vile, au sio?
They gonna say that. Oh, duh. Yeah.
Kwa hiyo nahisi ni misingi tu kwa sababu hip hop culture yake sana sana ni western na vitu kama hivyo, yani imebase huko, unajua. Ndio maana mtu ataimba nyimbo ya John Legend kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au sio?
Hey.
Yeah.
Lakini akiimba hicho hicho kizungu labda Kendrick Lamar, J. Cole au nani, unajua itakuwa gumu kwa sababu ya aina yenyewe ya muziki. Sawa. Kwa hiyo hata tukija huku ni kitu kile kile, lakini watu tu wamebakia na ile mtazamo kwamba da, ukichana kwa Kiingereza inakuwa sio rahisi kwa sababu maybe utakuwa unachana haraka, utakuwa una mambo ya kurhyme na nini, ma metaphor, ma bars, unataka yani utakuwa unachanganya watu. Kwa hiyo sio kitu kirahisi, lakini ndio njia pekee ya kwenda international kwa sababu wakina Nasty C wenyewe walikuwa wanachana Kizulu huko, lakini baada ya kuchana Kiingereza nini, unajua
Yeah. I say we don't.
Yeah.
wanafika sehemu fulani, na ndio njia ya kuwa exposed kwa sababu utachana Kiswahili ndio watu watakuona, lakini how do we make it to the next step? Kwa hiyo inabidi tu tukubaliane na hali sometimes. Mabadiliko kama haya tuna adapt nayo, tunaishi.
Wow. Thanks.
Oh yeah.
Lakini kwa upande wenu nyinyi mnavyoangalia kwa sasa hivi, mpo kwenye level ya kutaka kwenda international au mpo kwenye level kwanza ya kubuild hapa maskani maskani ki home home?
Yeah.
Kama unavyoona kwenye ngoma zetu zote ambazo tumetoa zote zina relate na watu wa mtaani na watu wetu kwanza.
You start about the level?
Ila kwenye package huko ambazo zipo ambazo hadi za kutobolea huko. Vitu vingi, lakini huku tunapoanza tunaona tumeanza na maana yake nini, ni idea ambayo ina relate kabisa na maisha ya watu ya kila
Yeah.
Sure.
siku. Unajua mtu akisikiliza ni kawaida anaishi nayo. Kiu vile vile the same. Hata project yetu nyingine ambayo itafuata hivyo hivyo, tunaanza kubuild kwanza kama unavyosema.
Oh yeah.
Si ndio?
Yeah.
Fresh like we are.
Alafu mbona leo kama hapo kinyonge uje ah bwana eh.
Basi sasa.
Huu taratibu gani bwana huu wanetu? Hii Fresh Boys mbona kama leo hatuko fresh?
Tumeanza na mapenzi.
Unajua mapenzi haihitaji kelele nyingi.
Aha. Eh bwana, hivi Dea anaga ile biti ya manake nini?
Anaitafuta. Dea anaitafuta.
Tutakuja tufanye namna.
Akiwa anaitafuta Dea, naomba nikwambie hivi, Biko wako hapa na Biko anakuambia ni bonge la site na msimu huu mpya. Ugumu ugumu eh? Dea ianzishe, ianzishe. Isiwe tabu, okay sawa.
Sauti kidogo sio?
Aha.
Let's go.
Yeah, hakuna takwambia unaweza, ila ukipata jisogeza, ndo hawa jaza meza na demu nempa fedha, si huku bule tuna mega, akija kwako anajikwea. Sasa hiyo manake nini?
Manake nini?
Hiyo manake nini?
Manake nini?
Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini?
Manake nini?
Hiyo manake nini?
Manake nini?
Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini?
Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini?
Manake nini?
Hiyo manake nini?
Manake nini?
Hiyo manake nini?
Najua kama najua, tell me something new.
Let's go.
Najua kama najua sitajua, but they acting like they fools. Sitajua natujua ila wataki kuonekana wanatujua, nasubiri waone kwanza tumekuwa menda some swapi fulani bad mbuja jibu DM I follow pay attention labda kiona una blue tick. Ndo maana wengi wao kishoboka kwa waliotoboa na expire kisha vua You get what you give, stupid.
Kisha vua vyupi tupe
Changoni mwako ndo kikulacho, manake nini?
manake nini?
Unanifuata nikiwa nacho, manake nini?
Manake nini?
Nkikosa unapatikana kwa msako, manake nini?
Lo.
Ukizikusanya zako za kwako za kwangu za kwako,
Nambie manake nini kuona wanashazi afu masnitch, yani mwamba ila ana tabia za kipisi. Sawa una pisi kali kwenye sim bebebebe aziishi la hata moja ikija geto au manake nini?
ila hata moja ikija geto hautishi,
Na kopa kopa ulipe tabuku tano inakufanya uanze zama kwa miti na unavyopenda makiki kifika weekend tu vipi leo?
na unavyopenda kifika weekend leo tunawaka.
Ebu lala hiyo buku takula pipi we mwana vipi?
We mwana vipi?
Dunia ina mambo mengi bana, mimi natafuta nauliza mbona una spend sana, anaanza mpaka kuhate kabisa, anapata stress navyo flex kama alinichangia kupata we
Yeah, mbona una spend sana kabisa, napata stress kama lini? Hey, sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini?
Manake
Hiyo manake nini? Sasa hiyo
Sasa hiyo manake nini?
manake nene, manake nene,
Hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini?
manake manake
manake nini?
Hiyo manake nini?
manake nene.
Manake nini?
Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini?
Hey.
Manake nini?
Hiyo manake nini?
Sasa hiyo manake nene, kunieleza unachokiona nene, nataka kusali hauna deni, kipi wewe unataka huku kwota mwezi fanya nyenye, kifo cha mashaka kada ulibalali hapo sitizame chini ukiona fresh balls in a minute, kauna jameni fanya iwe peni, niko manesha uone nafanya nini, waone kama umeka pesa straight to the business ameni, from the start to the finish, nichosikia kwamba unajieleza sitatoka leni, chupa fika baba tuanze kwanza kujieleza nini, sileze maana I wanna jua nafanya nini, mimi ndo mbeba madeni.
Let's go. Yo. Get what? Let's go. What else? Huh? Huh? Yeah. Yeah, manake nini mshona mawe afu na safa ndo nilivyoulizwa kipindi naanza kusaka, so manake nini unahonga futwe sadaka na ibadani ukiona sali kichwani unawaza papa tu sofa nilivyo mademu anahisi nazuga mana na pia sijala uelewi najali muda manake nini tugafa mwanangu unageuka Yuda kila nikitoa vyuma nauliza lini nitachuja.
Sasa hiyo manake nini?
Let's go. Hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Hiyo manake nini?
Palipobaki inabidi Lesa umalizie.
Baadaye.
Malizia
Kazi ndogo sana hiyo.
imebaki made of Gaddafi.
Mimi hiyo kazi ni ndogo sana. Yes, Fresh Boys wako hapa. Maana yake nini hiyo hapa imechapwa live kabisa michano fulani. Wenyewe wamesema kwamba tumeanza na mapenzi, kwa hiyo wamefika sehemu yao ambayo ni ya kujiasha, alafu inakuwa vizuri sana.
Noma. Noma, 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 noma.
Sasa wamekuja na kiu. Ehe, sasa kabla hajatuambia kuhusiana na kiu, kuna jambo zuri sana kuhusiana na Biko. Kiu ni ya nini? Ya mambo kama haya? Ya vitu vingine vingine?
Kiu hii au mna kiu ya game?
ya mafanikio.
Vitu vigumu.
Kiu ya mafanikio bwana, unajua wapambanaji wote, watafutaji wote, wote wanaohaso, kila mmoja anatamani kufikia sehemu fulani ambayo anahisi kwamba
Oh yeah. Yeah.
Exactly.
yeye kwake ni at least.
Reliable. At least you can make a move or something.
Yeah, unajua.
Okay.
Yeah.
Nafikiri imekuwa rahisi pia kuideliver kwa sababu most of us tumetokea kwenye maisha hiyo, au sio bana? Kwenye hayo maisha ya kuhustle, au sio bana? Kwa hiyo hii tunaidedicate kwa watu ambao wana hustle, wanatafuta zile mishe mishe, unajua.
Same old thing, just a different day.
Yeah, haijalishi kama ni level ya kati, level ya chini au ya juu, whatever, lakini ishi na kiu.
Sawa. Yeah, you, as long as you're thirsty for that money.
Yeah.
Production amefanya nani?
Audio imefanyika Switch pale Kemet, mixing and mastering imefanya Ami Wave.
Na Kemet.
Ami Waves, okay.
Yeah.
DJ Day uko nayo eh? Basi sawa, unaisikiliza hapa. Jibu ndo kama hilo hapo unapata kuingia. So, la mwisho la kumalizia ni lipi? Inapatikana wapi? Na mengineo mazuri kutoka kwa Fresh Boys.
Nyimbo yetu inapatikana kote, yani wewe unapopendelea. Digital platforms zote, yani ipo. Link ipo kwenye bio pale kwenye Instagram page yetu Fresh Boys TZ. Pia watu wetu, mashabiki zetu waendelee kutupa support, vitu ni vingi vinakuja. Yeah, mtaani kuna kiu.
Yeah, tuna sound ya kufuta hiyo sumu yao kwenye hiyo moyo.
Sawa. Safi. Video vipi?
Hivi hiyo ni ya nani hiyo? Your cool story bro. Maana mwana mbuzi pia anaivaa sana.
Hii ni ya, oh, okay, hii ni ya our brother Stefarito. Ndo mwenye hii brand and he's doing good kwenye his own franchise kwa sisi.
Kwenye wenyewe mnaripo. Maana mwana nani mbuzi hujui yuko anavaa sana hiyo.
Young Lunya anavaa, nimemwona pia Mario kavaa, nyinyi.
Sisi ni familia, au sio?
Exactly.
Wanasema watoto wa baba mmoja, au sio? Sisi ni familia, kwa hiyo kupata hizi ni yani ni kama sijui nisemaje, ni kama ni uko kwenye timu afu unapewa jezi, unajua?
Yani ni easy kazi. Sasa nije
Ni kitu ambacho tunaweza kusema we deserve.
Au jirani unipe da
Yeah.
Kwa msishangaa na wenyewe ukakuta wanavaa za Fresh Boys.
mswaki jirani za nyuma.
Itakuwepo.
Yeah.
Okay.
Mambo.
Haya bwana, inapendeza. Basi safi, Fresh Boys, asante sana kwa muda wenu. Imekuwa ni baraka, kila siku ni baraka kuwaona. Naamini tutaendelea kuonana alafu ukiwa na kazi nzuri zaidi, eh?
Sana sana sana.
Tutaonana tu.